Wanariadha hawa wameiambia Azam Sports kuwa changamoto ya ukosefu wa kambi unawafanya kuhudhuria mazoezi kwa kusuasua kutokana na umbali uliopo kutoka nyumbani hadi kufika uwanjani.
Sasa ningependa sana tuweke kambi. Kambi hasa hasa sana ningependa, maana bila kambi hatutaweza kufanya mashindano wala mazoezi, maana tunatoka mbali na ule 3,000 mpaka hapa kwenda na kurudi 6,000. Unaweza kawa unakosa gari, unaenda na miguu, unafika usiku. Kwa hiyo kwa sisi watoto wa kike huwa ni hatari sana, maana kwetu ni porini, kufika ni ngumu sana. Ukisema uchukue bodaboda kuanzia Babati ni 20,000 30,000. Sasa tungependa zaidi watuwekee kambi,
kwa sababu mchezaji huwa unatakiwa ule kwa siku mara tatu, na pia unapotoka kwenye mazoezi magumu unatakiwa upate matunda ya kutosha. Unapokuwa unakosa hivyo vitu huwa unapata injury, na pia huwa performance yako lazima itakuwa chini.
Ni hatuna vifaa vya michezo, moja wapo viatu na tracksuit. Tunaomba wadau michezo watusaidie kuhusu hili.
Mwalimu wa wanariadha Isaya Kenash anasema ukosefu wa chakula na vifaa unasababisha wachezaji kutofanya mazoezi kwa ari.
Inayonikwamisha ni kwamba unakuta napoendesha vijana kama hawa wanahitaji chochote kwa ajili ya chakula, alafu na viatu, maeneo ya kutraining wachezaji. Mfano saa nyingine unapeleka mlimani, inatakiwa wapate viatu inayolingana na mahali pa kufanyia mazoezi.
Katika Manyara ni mchezo mkubwa sana, ni chimbuko. Tunapozungumzia chimbuko, kwa kweli sio watu wanaotafuta, mbio ipo, lakini namna gani ya kuwezesha mkoa huu katika mbio.
Mashindano ya Babati Half Marathon yatashirikisha timu mbalimbali za riadha kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.